Sasa ndo tunaishi.
Mhm. Okay.
Yeah.
So huku ndo mnaishi?
Naishi kama nyumbani. Trevor, hapa ndo naishi.
Yes. Okay.
Sasa wewe unaweza ningojea kidogo hapa kwa balcony nikutolee manguo.
Eh. Okay, sawa. Acha nikusubiri.
And then
Ehe.
there is another thing here.
Haya, sawa, sawa.
Alafu unaweza tumia hii.
Ehe. Oh, hii.
Na hii uweke kwa kichwa.
Oh, sawa, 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 sawa.
I think kazi itakuwa sawa.
Itakuwa sawa. Namaliza saa hii madam.
Sawa.
Hii ni kazi si ngumu sana.
Sawa wewe.
Najua ni hela tunatafuta sasa hapa, angalau mtoto atibiwe.
Enyewe mtoto atapona, usijali.
So atapona, tunatumainia atakuwa sawa.
Sawa, wewe fanya kazi. Ukimaliza niambie.
Sawa, nitakuita, acha nimalizie hapa.
Haya.
Niite. Niko sawa, niko sawa sasa hapa ni kuchangamka. Teacher, nimezimaliza eh?
Yes. Umemaliza?
Ziko sawa.
Hope umefanya kazi mzuri.
Unaweza angalia hata ziko sawa.
Ah, I believe in you. Najua umefanya kazi mzuri.
Sawa sawa. Haya, asante eh.
Karibu. Sasa kwa hiyo kazi
Hizi ni maji zako. So, lakini hapa niko sawa sasa.
usijali, kazi ni kazi
Si una nilikwambia hakuna kazi siwezi fanya.
enyewe.
So
Usijali, I'm proud of you. In fact, you are doing a good job.
sasa wacha niende nishughulikie kijana.
Watoto watagrow tu.
Please atibiwe. Daktari ananisubiri pale.
Atakuona kijana, shika hii.
Okay.
And I wish the kijana quick recovery.
Sawa. Sawa, asante eh.
Asante.
Nimeshukuru sana eh.
Okay, karibu.
Haya, barikiwa.
Haya, barikiwa pia.
Okay, bye.
Haya.
Hey, bebe, uko poa?
Niko poa.
Enyewe leo we appreciate everything. Sasa na finally maisha yetu imeweza. Maana hatima yote ya ndoa ni watoto. Na naona Mungu ametujalia watoto.
Nashukuru kwa kusimama nami wakati wa raha na shida, maana hiyo ndio nguzo ya ndoa njema.
Karibu. Mimi kwangu nitazidi kumshukuru sana na nafurahia sana. Maana kuna mtu mmoja nitazidi kumuombea, Trevor. Maana bidii yake yote ya mchwa angalau apate faraja baadaye.
Sio rahisi mwanaume kusimama kama yeye. And in every successful man, there is a woman behind. I hope to find him finally and forgiveness prevail.
Wow, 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 wow. You are such a good wife, right?
Yeah.
I appreciate you.
Thank you.
Hmm?
Thank you.
For standing with me, for loving me, and being everything to me. I appreciate you a lot, my wife.
Thank you.
Yeah, Marshall, Just come.
Kuja.
Kuja. Kuja. Ya. Ye mdoli. Nani akakubaia hii? Hii mdoli mdoli.
Mdoli mdoli.
Mdoli mjolis. Ah, shika basi.
Ah.
Nani hataki mdoli? Shule unaendeleaje? Poa? Haya, sawa sawa basi. Kwa uende ukacheze pale basi. Sawa? Haya. Si ndio? Uende. Uende ukaendeshe hapo nje. Hii. Si ndio? Hii ni kutolea kabisa. Kutolea kabisa. Ni kutolea hii. Acha tutoe. Ndio sasa. Tukaendesha. Si ndio?
Niambie, umekuwa wapi? Hizo masaa zote nakujaribu kutafuta ushiki.
Si nilikuwa nimeenda kutafuta doo.
Hapana, sasa fanya hivi. Mtoto nimeambiwa ako sawa, alafu utafanya tu hizo payments then you go home.
Imebidi hadi niende hadi kwa head teacher. Nikaenda nikaosha manguo, nikamwoshea manguo akanipatia pesa. Ndio nimekuja nao, lakini nitaenda nilipe ndio mtoto adischargiwe.
Ah, ni sawa tu.
Aki pole umenitafuta kwa simu na singepatikana.
Ni sawa tu.
Imebidi nipitie kwa Shylock, nimwachie tenje yangu, alafu nikatoa line at least aniongezee do juu ile ya teacher haikuwa imetosha.
Ni sawa tu.
So tafadhali naomba hii line uniwekee kwa simu yako.
Oh.
Alafu mtu akipiga unaweza chukua.
Ni sawa, nitakuwekea, alafu in case of anything nitakuwa nakuambia.
Ehe. Please, mtu akipiga make sure umechukua. Naweza itiwa kazi, unajua?
Asante, sawa.
Tafadhali, tafadhali, asante. So umesema mtoto ako sawa?
Karibu. Mtoto ako sawa, kitu cha muhimu ni ati ako poa na aendelee vizuri. Tutoke tu hapa tuende nyumbani.
Sawa, sawa. Si nilikwambia Natasha mtoto ako sawa. Kibini amepona, so tutaongea na daktari ndio tutoke twende home, sawa?
Wewe ongea na daktari tuende hata.
Sawa sawa, acha niongee na daktari. Acha niongee na daktari.
Haya.
Yes.
Yes, daktari.
Nzuri.
Mtoto amekuwa sawa sasa?
Mtoto tumeshughulikia yeye, ako sawa.
Yeah.
Tunataka sasa tumpee discharge aende nyumbani, apewe dawa, amalizie dawa alafu arudi baada ya siku 2-3 tumwangalie vile anaendelea.
Yes. So tutamrudisha eh?
Mtakuja na yeye baada ya siku 2 tuangalie progress yake.
Aki, asanti sana daktari.
Lakini tumemshughulikia na amepona, anaendelea vizuri.
Asanti sana, umetusaidia sana.
Asante, nimeshukuru pia na apona mtoto ako haraka.
Ehe. Sawa, tunaweza toka na yeye?
Mnaweza toka na yeye sasa yeye ako mzima sasa.
Ah, Kibini. Aki Kibini. Aki pole, uko sawa? Uko sawa saizi? Hebu nione. Aki pole. Kai, pole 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 pole. Na hapa iko sawa sasa?
Kijana jikaze.
Sasa tunaweza enda home. Sawa, pole pole.
Pole pole.
Natasha, kuja uone ako sawa. Ako sawa Kibini, kuja umuone. Utasikia sawa, sawa?
Asante kijana, ujikaze.
Usiwe na wasiwasi. Ambia daktari asante, si amekutibu. So tutakuja eh.
Sawa.
Natasha amekuwa sawa, kuja.
Rafiki yako amepona?
Unaona? Amepona.
Si ndio?
Ambia daktari thank you. Ametibu Kibinisi wetu.
Umhakikishe anatumia dawa vizuri.
Unamkumbusha asubuhi kukunywa dawa.
Alafu atakuja. Si ndio kijana?
Sawa. Pole pole tu. Anti Baha, kuja tupeleke mtoi home. Tutaitisha taxi ama tutaenda na nduthi tena na venye ziko na maaccident?
Ah, tutatumia tu taxi.
Taxi. Aki na sina pesa ama tufanye nini?
Ndo afike nyumbani salama.
Twende tu, nitaongea nao, haina shida.
Twende twende.
Si unaona amekuwa sawa?
Uko poa Kibini?
Amekuwa sawa. Twende.
Twende nyumbani.
Twendeni pole pole.
Asante.
Alafu bye daktari.
Bye. Bye.
Tumeshukuru, tumeshukuru.
Asante sana daktari.
Yeah, sawa.
Karibu.
Twendeni home.
Mchezo huku nje. Hiyo ni tabia mbaya sana.
Ukicheza uangaliange hizo nduthi. Natasha, sawa, twende home. Utakuwa sawa, twende.
Baby, mgongo imekuwa ikiniuma.
Yes.
Ai, pole pole pole. Mgongo, itapona tu, itapona, itapona.
Unaona akiwa baby girl ama baby boy?
Ni hi baby boy. Babe, your phone is ringing.
Yeah. New number? Hello?
Hello, yes, it's me, Masawe, rafiki ya Trevor. Nimemtry mara mingi, lakini simu yake iko mteja. Kwa nini? Kwani ako?
Oh, Trevor yuko hospitali. Mtoto wake Kibinis alipata accident.
Guy, what?
Yeah.
Hospitali gani? Hey, nakuja kwa mara moja.
Na nilikuwa naomba umuokolee na hela. Imekuwa issue sana kupata.
Hey, nitamsaidia mtoto lakini.
Ah, usijali mme wangu, rafiki ni kufaana. Chukua hii pia ukamsaidie mtoto wa watu. Chukua hiyo 10K.
Oh, thank you.
Sawa, tutaonana baadaye.
Nao si kazi yako kuongea na simu za wenyewe. Kwani wewe ndio secretary wake?
Ah, baby, usiseme hivyo. Trevor aliuza simu sababu ya mtoi wake ni msick.
Kwa hivyo wewe ndio Red Cross wa mtaa. Muda mrefu nimekucheki. Na si hata hii ball uko nayo, I'm sure ni ya Trevor.
Ah, usiseme hivyo. I've never cheated on you, even a single day.
Kwa hivyo wewe ni PA, aka wake, personal assistance.
Hapana. Mie ni huruma ya watoto wake. Nilizaliwa at a tender age na nikadampiwa na wazazi wangu. Kwa hiyo siwezi taka kuona mtoto yote akiteseka.
Toka kwangu na usiwahi rudi kwangu tena.
Fanya hesabu yako, Oscar. Najua ipo siku utanirudia na sitokusaliti maishani.
Toka. Nifanye hesabu. Wacha ni mark hii calendar. Akijifungua mwezi huo atakuwa mkweli, ila akifail atakula kwake.
Wa, mke wangu, na mbona hii twetwetwe yangu hainizalii matunda? Maisha inakuwa kama nchi kavu. Najaribu kunyunyizia mbolea na maji, ila bado sijafua dafu.
Samahani, mambo ya Mungu huwezi toa kasoro, ipo siku itafika.
Ni kweli, lakini twasema subira huvuta heri, ila hii yangu yazidi kuumiza matumbo.
Kwangu yabaki kilio cha haki.
He, kivipi? Labda kwani kuna siri umeniwekea muda mrefu huu wote? Hey.
Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, ila najua nikikwambia hutanisamea.
Mke wangu, sikiza nikwambie, upendo wangu kwako ni thibitisho tosha kabisa, nipo tayari.
Wakati ulinipata nikitaka kujiua, ni maana nilikuwa na Sebastian. Tukaishi maisha bora tu yenye furaha. Kasoro hakutaka nikipata ujauzito.
He, sasa inakuwaje ule matunda na matokeo yake uyapuuze kweli?
Kwa hiyo mara ya kwanza kujua nina ujauzito, alinichapa kiasi ya kupoteza mimba yangu. Ya pili, na ya pili aliniforce nikaitoa.
He, what? Hayayaya, what a murderer and an evil man he is.
Tukio hili ndio the cause of my barrenness, not you.
Kumbe ndio maana kazi yangu ni kulima shamba la mawe. Yes.
Baha, enyewe nashukuru sana
Yeah. Karibu sana sana.
vile umetusaidia kutoka Mama Kibini sisi walipoenda mpaka sasa hivi, sijui tungekuwa wapi.
Hapana, tumshukuru tu Mungu kwa umbali tumefika.
Yeah.
Najua tumepatana na mengi sana kiasi ya kusingiziwa kwamba tuna uhusiano ya kimapenzi, lakini tunajua si kweli.
Nimesikia hayo maneno. Tunajua sisi si kweli. Hata kuna wakati mpenzi wako alikuwa anasema labda anashuku haya maneno, lakini nikamuelezea, nafikiri alielewa.
Huyo achana na yeye.
Alafu
Mungu tu anajua ipo siku atanirudia.
naona leo umebeba bag, kwani unaenda wapi?
Sasa wakati wangu wa kujifungua uko karibu kufika.
Really?
Ndio.
Kwa hivyo unaweza enda hospitali leo ama unajipanga uende ama unaenda saa hizi?
Sasa nataka niende nianze kujipanga panga. Mungu akijalia naweza enda wakati wowote, inalingana, acha tuone.
Auntie Baha, nakushukuru sana. Na mimi naomba Toto, uwe mzuri. Toto, be good to mom. Huyu mtoto atakuwa sawa, tunaomba atakuwa sawa.
Haya. Amin, amin,
So mimi nakushukuru sana, Mungu akusaidie, alafu utakuwa sawa.
amin.
Nashukuru sana.
Mm.
Uko poa, uko poa, uko sawa, uko sawa. Pole pole pole.
Jamani, umeniumiza.
Nini uko sawa? Hii kitu. Sasa tuende hospitali. Pole pole, utasikia sawa. Utakuwa sawa tu, kuja tu. Utakuwa sawa, utakuwa sawa. Jikaze, jikaze. Jikaze, jikaze. Tutachukua pikipiki pale. Sawa, wewe kuja tu, wewe jikaze, jikaze, jikaze. Jikaze.
Kuna mama amejenga majimbuni na hapa, ipo siku atarudi tena nazo wanditere, ndipo tuhamie Runda hatimaye atarudi, atawaletea zawadi, siwezi sema sijui tatizo, kufutwa kazi ndo chanzo, maisha uvumilivu, kufuata pesa ya munda. E Mola nipe nguvu, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi. Kila siku tumbukiza, kutwa ngumu na kahawa, majirani saidia, mwisho wake masemango, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi. Ila mwambieni wote aroninyima mimi, ndiposa mpe yeye, kupata ni foreni, nitaishi kusumbiri, hata kama itachelewa, hatimaye atarudi,